Ya michezo. Ngome ya michezo.
Mtazamaji wa Baraka TV, tunasema karibu katika kipindi cha Ngome ya Michezo. Kama ilivyo ada, mara nyingi huwa tunatembelewa na wakongwe wa soka ndani ya nchi ya Tanzania, wale ambao walicheza mpira miaka hiyo. Sasa leo tunajaribu kureview ili watupe mastori ni namna gani ambavyo wao walikuwa wanapambana mpaka kufanikiwa kucheza timu mbalimbali na nini ambacho kilikuwa kinasukuma mpaka kuingia kucheza mpira katika ligi mbalimbali nchini Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Mimi langu jina naitwa Derrick Lwasi. Kipenda niite Banongi. Leo ninaye mgeni wangu hapa David Naftali. Najua wakazi wa Mbeya watakuwa wanamfahamu vizuri sana, lakini pia hata mashabiki wa Simba watakuwa wanamfahamu sababu ni mchezaji ambaye amecheza Simba, akacheza FC ya Arusha, akacheza Tusker ya Kenya. Kwa hiyo najua ndugu zangu wa Kenya kule watakuwa wanamfahamu vizuri, kacheza Bandari, lakini pia ndugu zake na Chama nao watakuwa wanamfahamu vizuri sababu kacheza Cabo Warriors pale nchini Zambia. David, karibu.
Nashukuru sana Kadiri.
Leo tunataka tujue historia yako kwa ufupi kuhusiana na masuala ya mpira. Ulianzia wapi? Ilikuwaje kuwaje? Unajua kwa soka la Tanzania ukisikia mtu amecheza Simba, amecheza FC Arusha miaka hiyo, amecheza Tusker ya Kenya, amecheza Bandari, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye alikuwa anapambana.
Ndio, ndio, ndio.
Hebu tujuze historia yako ya mpira. Ulianzia wapi mpaka ukafika kwenda kucheza Simba na hizo timu zingine nje ya nchi?
Nashukuru sana Kadiriki. Kama ulivyoanza, majina yangu naitwa David Naftali Cheveru. Mimi ni mzaliwa Kilimanjaro, lakini nimekulia Mbeya. Maisha yangu 90%, 100% nimekulia Mbeya, sababu nimesoma Mbeya, nimefanikiwa kimaisha Mbeya, kutoka kimpira ni Mbeya. So watu wengi wanaamini mimi ni Mnyakyusa, lakini Deriki mimi si Mnyakyusa.
Wewe ni Mchaga.
Mimi mchanganyiko wa Mchaga na Mpogolo.
Labda hapo ulivyoniambia Mchaga na Mpogoro kidogo imeniingia akilini.
Ndio.
Sababu Wachaga kwenye mpira tunawahesabu Selemani Mwalimu, Dida, Amani Kiata, yaani ni wachache tofauti na ukienda Morogoro.
Amani Kiata, Alex Masawe kaka yetu, marehemu.
Tofauti na ukienda Morogoro. Morogoro unawakuta wengi, ukija Mbeya unawakuta wengi. Wachaga kidogo kwenye soka mpira, nyinyi na biashara. Mpira vipi? Ulishindwa kabisa kwenye biashara ukaja kwenye mpira?
Kweli sio hivyo. Unajua jinsi gani vile watoto wanalelewa katika malezi yao. Ukiangalia asilimia kubwa Uchagani, Moshi, Kilimanjaro, tuseme Moshi asilimia kubwa wanaishi maisha yale ya kifamilia, wanapenda watoto wao wafanikiwe, wasome sana. Mtoto kuanzia chini anazingatiwa sana kielimu, kwa hiyo hata shule anazosoma sidhani kama anapata nafasi kubwa sana kushiriki katika michezo. Kwa hiyo michezo kwao sio nafasi kubwa, lakini wale ambao wamezaliwa na kulia nje ya mikoa wa Kilimanjaro unapata kama ana talent ya mpira kweli ni mchezaji. Hata waliowataja hao nadhani wewe mwenyewe anathibitisha ni wachezaji kama Selemani Mwalimu saizi.
Ni wachezaji. Okay, tuambie ilikuwaje sasa ukaamua kuingia kwenye mpira baada ya kumaliza shughuli zako za shule na nini? Kwamba tumekubaliana hapa kwamba Wachaga, biashara, masuala ya elimu na nini. Lakini wewe ukajikuta umeibukia kwenye masuala ya soka. Ulianzia wapi?
Kwanza niseme ni kipaji ambacho Mungu amenipatia, sababu katika familia yetu sisi hakuna mtu yote ambaye amewahi kucheza mpira. Hata nikiangalia background ya mzazi wangu marehemu babangu, sijaona watu wakicheza mpira, unaona. So ni mimi Mungu alikiweka kipaji cha mpira tu ndani yangu, na nashukuru Mungu, pengine kulia Mbeya ikanifanya ndio niweze kutoka mazingira niliyoishi kuanzia shule ya msingi. Mimi nimesoma shule ya msingi karibia zote ambazo zimezingira pale. Nimesoma Ikuti, nimesoma Nzovwe, nimesoma Karobe, na zote hizo sio kwamba nimesoma mpira ndio unanipeleka kwa mpira.
Ndio maana kupeleka. Nitaka nijue hapo kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. Umesoma shule ya msingi Karobe.
Ndio.
Umesoma shule ya msingi Ikuti.
Ikuti, ndio.
Shule ya msingi Nzovwe.
Nzovwe.
Mara nyingi unajua mtoto akisoma shule nyingi mara yake alikuwa ni msumbufu.
Kiasi.
Ilikuwaje ukasoma Karobe, ukasoma Ikuti, ukasoma Nzovwe?
Mimi baada ya kufika Mbeya nilifikia katika shule ya Nzovwe sababu familia yetu ilikuwa karibu na shule ya Nzovwe, so wazazi waliangalia ule ukaribu wa shule.
Ukaribu, okay?
Ehe. Lakini shule ya Nzovwe michezo ilikuwa sana hapo, nikata sababu nyumbani kwamba shule ni pale, kuna mazingira haya na haya.
Ukaona hapa panifai.
Baada ya kuna asilimia kubwa ya marafiki zangu wengi wanasoma shule ya msingi Ikuti, umeelewa?
Siyafurahii. Na kule ndo nakidibua sasa.
Kule kulikuwa kuna watu kweli, yaani kuzungumzia kipindi hicho mpira Mbeya wa vijana, Kulikuwa kuna kiwanja kile uwanja Ngoma.
Yes.
Basi wachezaji wote wa ukanda kule wanapozungumzia Idi Ajilo, Bantu Admini, Justin Maremu, Yohana Kigunzi, Emmanuel Gabriel, wote hao walikuwa watu kule wamesoma wapi? Ikuti. Sababu Ikuti asilimia kubwa ilikuwa ni Tazara ile, wafanyakazi wengi, so watoto wao wengi walikuwa wanapeleka Na mimi nikawa ni fursa hii ya mimi kuchomeka Ikuti.
wanasoma Ikuti.
Lakini baada ya kuhamishiwa Ikuti kweli nikapata fursa ya mpira. Sasa kipindi hicho Ikuti ilikuwa haijachangamka kama saizi.
Ndio.
Umenielewa? Ilikuwa ni musti tu na Ikuti shuleni nyumba chache. Sasa Polini.
ilikuwa kama polini.
Sasa matukio kipindi kile kidogo ilikuwa yanashatisha.
Kipindi kile cha kupigwa nondo.
Na
uchunaji wa ngozi.
Mimi kwangu sikuona kama ni kitu hicho, sababu furaha yangu na kitu ambacho nilikuwa nakipata, lakini kwa wazazi ilikuwa ni shida kidogo. Wakaona sababu huyu kule ni shida, afu Karobe kuna usalama, na pia sisi hapa familia ikafanikiwa, tukapata mji Karobe.
Okay.
Kwa hiyo sasa ahamishiwe Karobe. So ilikuwa ni vita kunihamishia mimi Karobe, lakini sababu ya wazazi nini Nikahamia Karobe.
ikabidi uhamie Karobe.
Na huko ndo mwanga wa mpira ndio ulikonipata. Mungu ndiye alikuwa na sababu ya mimi kuhamia Karobe.
Baada ya kuhamia Karobe sasa, ambako ndo ulisoma hiyo shule ya msingi, nadhani ulimalizia kule.
Ndio.
Tukiachana na masuala ya shule, turudi sasa kwenye mpira kama mpira. Kumbukumbu zangu kama ziko sawa ni kwamba umecheza Iyunga.
Ndio.
Ile Iyunga ya moto ya mzee wetu Mwambambe. Si ndio? Alafu ni kama ulicheza Karume Rangers.
Ndio.
Daraja ya pili ilikuwa chini timu ya polisi.
Ndio.
Lakini ukaenda ukacheza FC Arusha.
Ndio.
Ukacheza Simba.
Ndio.
Baadaye ukaenda Bandari na timu zingine. Tuanzie hapa Iyunga. Iyunga ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi. Sababu nikizungumza Iyunga namkumbuka Idi Ajilo alikuwa Iyunga. Kuna mwamba mmoja Juma Mpola, tulikuwa tunamuita Zidane enzi hizo, amecheza Iyunga. Benjamin Auskile, Golikipa wangu namba 1 akatumba Star, lakini baadaye akageuka kuwa striker, amecheza Iyunga.
Amecheza Iyunga. Ndio.
Lakini wakina Bantu Admini Wote amecheza Iyunga.
wote Iyunga.
Tuambie ilikuwaje mpaka ukaingia Iyunga sasa?
Sasa labda nianze, wengi wanasikia Iyunga Iyunga, lakini kabla ya Iyunga ilikuwa Tazara. Hata mimi nilipofika Iyunga nilipata Tazara. Msingi wote huo. Na kuna wachezaji wakubwa ambao wana maarufu na mkubwa, wamefanya mambo makubwa. Walipitia Tazara. Sababu Tazara ilikuwa ni kiwanda, walikuwa na timu nzuri sana ya ushindani kipindi Tazara. So baadaye Tazara kuendelea ndio ikazaliwa Iyunga. Na hiyo Iyunga na yenyewe nimepata ilikuwa na watu. Sababu hapo kuna Noriega, kuna Steven Mazanda nini. So mimi nashukuru kweli ilikuwa ni chimbuko kwa sababu nilikuwa na kaka Robe na mazoezi ya asilimia kubwa vijana wote wa mtaa ule ilikuwa ni Iyunga. Na kwa asilimia kubwa kulikuwa kuna mlezi sahihi, Mzee Mwambambe. Mungu azidi kumbariki na kumpa uzima zaidi. Kwa asilimia kubwa yeye ndo amefanikisha safari yangu ya maisha, sababu yeye ndo alinikuza. Mimi nilifika Iyunga pale nimekuta wataalamu Deriki, nakwambia hata kucheza mazoezini nilikuwa sichezi.
Yaani ulikuta mafundi wako pale
Napo kama Iyunga, na sio kwamba kina Steven Mazanda, kina Bantu, kina Yohana, kina wengi sana walikuwa ni mafundi, na Iyunga Stars ilikuwa ni Iyunga kweli, ilikuwa na ushindani. Mimi nilikuwa nafika, napenda mpira, nikaa nakaa karibia vile na mlezi Mwambambe, so mimi nikawa kama kit manager wa Iyunga Stars
badala ya kucheza.
Ndio nilipoanzia, yani mimi hapa jezi Mwambambe game, mimi najua ili niwepo na fursa ya kwenda hata kucheza kuangalia Iyunga Stars ikicheza Ilomba, Iyunga Stars ikicheza Sokoine,
lazima ubebe jezi.
Mimi ndio nakuchukua jezi nyumbani na nazo na uko na uhakika kusafiri kuliko mtu yoyote, sababu mimi sikuja na jezi. Kwa hiyo kwenye gari mimi nitakuwa wa kwanza kuliko wachezaji, sababu mimi ndio hela ya jezi na jezi lazima urudi nazo. So ile hali ilikuwa karibu zaidi na watu wa mpira. So nikaa karibu sana na mtu mmoja aitwa Steven Mazanda. Nadhani huyo ndo alikuwa msingi wangu wa sahihi wa mpira. Na yeye safari yake ya mpira nadhani kila mtu anajua. So ukiangalia Mazanda na Iyunga Stars alikuwa ni mtu ambaye kila siku ananifanya mimi inspire sana. Na nilikuwa naishi naye, nakaa naye. So zile njia alizokuwa anapita yeye na mimi nikawa napita mle mimi. Nilikuwa najituma sana. Iyunga Stars ilikuwa na mafundi kama ulivyosema hapo. Ilikuwa ni ya moto sana Iyunga kipindi hicho.
Ndio.
Leo kina Idi, kina Zizu, nani. Lakini ilikuwa ni fursa baada ya Iyunga kucheza kina Mazanda akaondoka nini, tukabaki sisi hapa. Iyunga Stars ilikuwa ni ya moto, tulikuwa tunashiriki, kulikuwa kuna vikombe vingi sana hapa Mbeya na wachezaji wengi sana Mbeya kipindi hicho waliweza kuonekana kwa sababu hizo ligi.
Nakumbuka Iyunga Stars kuna kipindi itakiwa pande daraja.
Ndio.
Lakini ikashindikana. Na timu hiyo ndio ilikuwa na mafundi kweli kweli. Yaani ndio Mbeya, ukiachana na zile Katumba Stars, ukiachana na Homeboy ile ya Kyela, ukiachana na New Fighter, vijana, yani Iyunga ndio ilikuwa inaonekana timu tishio, ukiachana na Airport Rangers, sijui Lemi, sijui wale FC Leopards, Iyunga ndio ilikuwa ni timu tishio.
Ndio.
Nini sasa kiliwashinda kushindwa kuipandisha ile timu?
Ni ushindani kwenye kituo, kila mtu alijipanga, sababu nakumbuka mashindano yalifanyika Songea, lakini mimi sikuwa mmoja wapo katika watu waliosafiri, sababu nilikuwa niko shule, nilikuwa nasoma Mbalizi, so sikupata nafasi ya kwenda, lakini timu ilipambana vizuri. Nadhani mechi ya mwisho ndo ilikuwa ni mechi ya maamuzi, lakini bahati mbaya hakufanikiwa.
Tuachane na Iyunga Stars. Umetoka Iyunga Stars ukaenda FC Arusha. Aliyekufanyia mipango mpaka unatoka Iyunga Stars kwenda FC Arusha, sababu unajua kipindi hicho ligi ilikuwa ionyeshwe Ligi ilikuwa ionyeshwi na ili umpate mchezaji, na ndio maana mara timu nyingi zilikuwa na wachezaji wale wazawa, sababu mtu anafanya scouting katika maeneo yake yale anayoishi, anapata wachezaji anaingiza kwenye timu.
kabisa.
Lakini tunaona wewe ulitoka Iyunga Stars ukaenda FC Arusha. Baadaye ukatoka FC Arusha ukaenda Simba. Nani aliyekufanyia connection hapa, wewe kutoka Iyunga kwenda FC Arusha, kutoka FC Arusha kwenda Simba?
Kwanza Deriki, nikwambie ni story nzuri ambayo pengine hata kijana mwingine itamuinspire leo. Leo kile kijana anatamani ashikwe afanye ionekane, lakini mimi naamini wewe ukiwa mchezaji bora afu nakiamini kile kitu ambacho unakifanya, sehemu yoyote Deriki utaonekana. Mimi nilikuwa Iyunga Stars. Iyunga Stars ni kama nilivyokuambia, wachezaji wote walikuwa wameondoka. So tulibakia sisi hapa kama kina Zizu, kina nani, na Zizu mwenyewe alikuwa ameondoka, ameenda maji maji wengine, umeelewa? So ilitokea friendly match kipindi hicho, timu za ligi kuu zilikuwa zikija zinapenda kucheza friendly match Mbeya na timu za Mbeya.
Ndio.
Na kama ulivyosema Iyunga Stars ilikuwa ni timu yenye ushindani. Simba waliamua kucheza friendly match Mbeya na waandaji wa mechi wakaona ni fursa watu wa Tunduma kwenda kupata kuona ile mechi Tunduma. Na Tunduma kipindi hicho pale na Konde kulikuwa kutengenezwa ule uwanja ule. Ndio kipindi hicho matengenezo.
Ndio.
So wakaona ule ndio fursa ya kwenda kuzindua ule uwanja kutumia timu ya Tanzania ambayo ni Simba. Na timu ya kwenda kucheza kule ni timu gani? Iyunga. So sisi ile ikawa ni fursa ya kwenda kucheza kule.
Yaani kwamba Iyunga Stars pamoja na Simba mkajibeba kwenda na Konde kwenda kufungua ule uwanja. Wenyeji wakawa wanashuhudia tu kabumbu kutoka Tanzania kipigwe pale.
Sababu timu ya kule waifahamu, lakini Iyunga wanaamini timu ya ushindani, sababu kipindi hicho sisi mpaka kuna vikombe kama vya Pasaka sasa hizi unakuta kuna kombe linaendelea, finali anacheza na Prison nani, umeelewa? Iyunga ilikuwa inafika finali na tunaweza tunawafunga Prison. Mimi nishai kumfunga Mapunda, kombe ilikuwa la Pasaka. Mapunda kipindi hicho yuko kwa form. Umeelewa? So tulipoenda kule na Simba, sisi tulijipanga kwenda kucheza na timu kubwa, lakini kumbe Mungu naye aliniandikia mimi ndio nafasi yangu ile. Nakumbuka Simba kipindi hicho imeenea, ukitamka majina yaliko pale wewe mwenyewe unaogopa. Selemani Matola, Masawe, kuna Machupa, kuna Gabrieli, wachezaji wote wakubwa walikuwa pale.
Kina Ulimboka Mwakingwe, Joseph Kaniki Golota.
Kuna Kaniki, Simba kweli. Yaani mimi mwenyewe natamani natoka shule nikaangalie Simba. So leo napata fursa kwenda kucheza nao, inakuwaje ligi? Kweli tukaenda tukacheza mechi pale Tunduma. Mechi ilikuwa nzuri sana. Nakumbuka katikati pale nilikutana na Matola, Christopher Alex, Nurdin Bakari walikuwa midfielder pale. Mungu aliniandikia sababu nilikuwa ni mtu ambaye nafanya mazoezi na niko sawa. Ile game iliperform vizuri sana. Sio mimi tu, timu kwa ujumla ya Iyunga Stars iliperform vizuri sana ile game. Tuleta ushindani mkubwa sana.
Mlikufa ngapi hiyo mechi?
Tulikufa 2.
2-2. Mkubwa ni mkubwa.
Mkubwa ni mkubwa. Lakini tulicheza game moja nzuri sana. Game moja nzuri sana. Pale pale Simba ndo aliniona. Julio aliniona sababu kocha alikuwa ni Julio na marehemu Madaraka Bendera. So waliniona. Wakani promise wewe lazima utakuja kucheza Simba. Mimi niona jambo la kawaida, lakini katika walivyoniambia mimi nizidi kujiamini zaidi. Lakini wengine pale walikuwa ni wadau wa Simba waliopokea Simba. Kumbe waliniona. Waliondoka mimi na jina langu. So walipofika Arusha, kipindi hicho ligi ilikuwa inachezwa kwa muundo wa ligi ndogo, makundi mawili. Nakumbuka kundi moja lilikuwa Arusha, lingine lilikuwa Morogoro. So FC mimi nakumbuka niko shule, tena nilitoka shule nilikwenda FC. Safari yangu ndio ilianzia hapo. Niko shuleni naambiwa na kaka mmoja, sitamtaja jina.
Ambaye alikutorosha shule.
Alinitorosha shule. Nakumbuka sababu pia nilikuwa nasoma Mbalizi sekondari. Na mimi hapa Sky Hostel, lakini nilipewa chumba hostel kutokana na ubora wangu Mbalizi pale.
Yaani kwamba mwalimu aliona kabisa hiki kifaa sio cha kukaa uraiani.
Sababu kipindi hicho Mbalizi najua tulikuwa sisi ni hatari kipindi hicho chini ya Mwampoma. Mbalizi ilikuwa ni hatari sana.
Ya moto.
Ya moto. Mimi hapa nikaona ni fursa, nikapewa kwamba unatakiwa uende Arusha. Na mimi Arusha ni nyumbani, kwa hiyo ukijua kwamba hata nikienda kule nitakuwa nimechoma utambi. Kwamba unajua kutoka shuleni.
Ukafanyaje?
Nyumbani hapa nikasema, sababu nyumbani walizoea nakaa day siku nyingine, Sasa nikamwambia mimi kipindi hiki Nahamia hostel kwa sababu tunataka kujiandaa na mitihani.
Siku zingine hostel. Nahamia hostel.
Lakini wazo langu nani? Kwenda Arusha. Afu mtu ambaye nilikuwa ndo ananipa ushauri zaidi ambaye na inspire Mazanda, nilipomfuata akaniambia, je, mpira bwana aunaga mara mbili.
Ukitoka umetoka.
Ukitoka umetoka na fursa ziji mara mbili. Nikisikia kauli ya Mazanda huko, afu ananiambia lakini kwa kijua nyumbani kwenu tulikuwa tuna moto siku hizo shule. Sababu naye anajua nyumbani moto ulivyo. Nikimwangalia kwa Mazanda anavyo perform ile natamani kuwa kama yeye. Nikasema liwalo na liwe.
Mimi natoroka.
Mimi nikatoroka shuleni, hata sikumwambia mtu.
Aliyekupa nauli nani sasa?
Walinitumia
Maana hapa Arusha ni parefu.
Walinitumia nauli.
FC Arusha yenyewe. Kwa njia gani? Sasa nani huyo? Kwa njia
Huyo mhusika ambaye nimekwambia.
Kwa maana yake yale
Aliriski maisha yangu. Sababu nilikuwa kufanya mtihani wa form 4.
Hebu bwana. Ina maana mtihani hatukufanya.
Nilifanya, lakini kwa mtihani miwili sikufanya.
Eh?
Mtihani miwili sikufanya.
Sawa bwana, mitihani miwili kufanya.
Sababu nilichelewa.
Haya. Unatoka Mbeya unakwenda Arusha. Hapo umeacha mitihani ya form 4. Si ndio? Unaiwahi fursa ambao Mazanda alikwambia hii huwaga haijirudii.
Haijirudii.
Ikitoka imetoka.
Imetoka mwanangu.
Ilikuwaje baada ya kufika FC Arusha?
Hata yeye mwenyewe hakujua kama nimeenda FC Arusha Mazanda.
Eh?
Hata yeye mwenyewe hakujua nilipoondoka, hakujua kama nimeenda FC Arusha.
Haya, tuambie ilikuwaje baada ya kufika kwa?
Nilipofika pale FC Arusha. Nimefika pale kwanza nakumbuka Yanga na yenyewe iko chini ya Micho. Wako kituo cha Arusha kule. Kulikuwa kuna Polisi na Moro United kwa kituo na FC, nakumbuka kituo kule. Nimefika kule FC kwanza wenyewe wanajitafuta. Sio wewe unajua hali ya FC ilivyokuwa. Lakini mimi shauku yangu ni kucheza nini? Ligi. Umeelewa? Nafika tu siku ya kwanza, siku ya pili usajili nimeshafanyiwa faster. Game ya kwanza nafika pale na Yanga. Unacheza namba ngapi? Mimi nawaambia namba yoyote Itakayokuja, sababu najiamini kutokana na kule nilikotoka, nilikuwa nacheza namba yoyote kulingana na timu inavyonihitaji.
yoyote itakayokuja tu.
FC akaniambia, bwana, sisi hapa utaenda kucheza nyuma namba 5 defense. Nikasema niko sawa kulingana na height yangu nilivyo na nguvu nilizokuwa nazo. Nikaona sahihi. Nakumbuka game ya kwanza tunakutana na Yanga. Yanga imeenea Ngasa.
Alfani.
Ndio, Uncle Ngasa. Mwaikimba ndio top striker.
Gaudens.
Gaudens Mwaikimba anatisha.
Mzee wa Tukusa.
Kwanza mwenyewe kabla sijacheza hiyo game na Yanga nikaenda kempu ya Yanga kwenda kumsalimia Gaudens. Najua ndio brother ndio yangu. Yeye mwenyewe anashangaa umekuja FC
Wanyakyusa anasema gwabukie nkumpone kwako kaja.
Umekuja kucheza na jina kucheza, nikasema alafu nacheza nyuma. Alicheka sana Mwaikimba. Nakumbuka ile game tulipigwa 5 5-1.
Bila. 5-1.
Ile game nilianza nyuma. Baada kuletewa sana moto, Mwaikimba kapiga goli kama 3. Nikahamishiwa nikacheze midfielder. Sababu tulikuwa tumezidiwa sana midfielder. Nikacheza midfielder, baadaye nikahamishiwa mbele, maana mbele mipira ikae.
Haiji.
Haiji. Sasa nikasema mbele. Game tukapata 5-1. Sasa kwenye magazeti, kipindi cha magazeti. Wameandika Mwaikimba kafanya hivi, jina kikosi pale, kikosi pale wameona David Naftali. Umeona? Lakini baadaye kuulizia shuleni kule, nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa na simu.
Ndio.
Ile simu alinipa Mazanda. Walipewa simu fulani hivi na Mobitel. Simu fulani ilikuwa Nokia. Kipindi hicho kule walipewa wachezaji. Zilikuwa hazishiki network. Lakini mimi nilivyoenda nayo kule Arusha ikala network. Kwa hiyo nikawa na hasira.
Hapo kwanza. Simu haishiki network.
Huku Mbeya maeneo
Haishiki. Okay. Kwamba ilikuwa na maeneo na maeneo.
Minara ilikuwa michache.
Okay.
Lakini Arusha sababu mimi niko katikati ya mji, natesa nayo. Mnara unasoma juu. Unaona? Napigiwa simu naambiwa Huku nimefuatwa, nauliziwa aliyecheza yule jana bwana, jina kama la kwako, lakini wanaambiwa huyu yuko shuleni, sababu ile nilipotoka shuleni na ile game zimepishana kama siku 3 tu. Kwa hiyo ni ngumu kuamini kwamba aliyecheza kule ni yule mtu ambaye
Yuko huko.
Iliyokuja kuharibu ni game ya pili.
Ambapo mcheza na nani game?
Tulikuwa tunacheza na nadhani na Moro kipindi hicho Kado. Sio Moro ile ya moto, achana na Moro nyingine. Kado yuko golini.
Ndio.
Ile nakumbuka tulidraw AFC, nilifunga goli katikati ya uwanja, kumfunga Kado. Goli tulishinda ile mechi.
Mlishinda.
Nakumbuka goli langu lilikuwa ushindi. Ile mechi ndio niliharibu.
Kwa nini?
Sababu baada ya kufunga goli jioni Ezekiel Malongo anatangaza michezo.
Jina linatajwa.
Linatajwa. Kijana mdogo hivi na hivi kafunga goli katikati, unaona?
Katikati ya uwanja.
Na mtangazaji wa Arusha yeye kutangaza si hivi hivi. Pale ndio moto ulipovuka.
Hapo mtu ametoka shule.
Ametoka shule sasa. Na zimebaki kama wiki ni kwanza mtihani. Umeona? Na kuna mechi ya mwisho na polisi. Viongozi hataki niondoke, mimi nishachafua hali ya hewa. Tayari. Yaani watu wa Arusha wanafurahi mimi kuwepo pale na uwezo wangu tayari nimeonyesha wanangu. Mimi huku viongozi lazima usiondoke mpaka mechi ya mwisho. Huku shuleni Jumatatu mtihani, mechi Jumapili. Nitafanyeje? Na sina uwezo wa kuondoka, nauli wenyewe ndio wanipatia. Ikabidi nicheze mechi ile pale.
Ya tatu.
Mechi ya tatu. Nakumbuka ile mechi tulikufa 2-1 ile. Nilicheza midfielder ile mechi.
Kipindi hicho polisi, unasema mlikuwa mnacheza na polisi. Ilikuwa ni polisi Moro bila shaka.
Polisi Moro.
Ya, sababu kipindi hicho tulikuwa na polisi moja, polisi Moro. Ambao baadaye wakaja wakaivunja na polisi Dodoma, tukapata polisi Tanzania.
Ndio.
Okay. Baada ya mechi sasa unatakiwa kwenda kufanya mitihani.
Ndio.
Nini kilifuata?
Baada ya mechi hakuna magari yanaondoka usiku. Lazima niondoke asubuhi na mechi mchezo Jumapili. Jumatatu mtihani unaanza. Hauwezi kupindikie useme kwamba gari itaondoka Arusha ifike eti kwamba hamna. Gari inaingia hapo saa 5, saa 6, saa 7 Na hamna gari inayopita Dodoma, gari ilikuwa inapita wapi?
usiku.
Chalinze.
Chalinze, kipindi hicho hapo mtihani hajapasua bado.
Kwa hiyo nikiingia saa 7, saa 8 huku Mbalizi nitawahi mtihani asubuhi.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa hiyo mimi nafika pale nilikosa mitihani miwili.
Ya Jumatatu.
Ya Jumatatu.
Jumanne ukaendelea.
Wa Jumatatu miwili nilikosa. Jumanne asubuhi nilikuwa sina mtihani, Mungu atusaidia. Kwa hiyo niliingia mtihani wa mchana.
Ukaingia mtihani mchana.
Ndio.
Haya bwana. Huyu ni David Naftali ambaye anatupa historia ya maisha yake kuhusiana na masuala ya mpira. Kwa wale ambao wana kumbukumbu vizuri ni kwamba ashacheza Iunga Stars ya hapa jijini Mbeya, lakini pia ashacheza FC ya Arusha kama ambavyo tutasimulia. Alikuwa mtoro. Alitoroka, alikosa mitihani miwili ya kidato cha 4 sababu ya mpira. Unajua kuna watu wanapambania ndoto zao, eh? Na kama tulivyosema kwamba fursa waga haiji mara mbili. Unajua zamani wazazi wengi walikuwa wanaamini kwamba kusoma ndio kila kitu.
Kabisa.
Tofauti na wazazi wa sasa ambao ndio wazazi sisi sasa ambao tunaamini kwenye talent ya mtoto. Kwamba mtoto akiwa na uwezo basi ni lazima tumsupport. Umerudi sasa kwa ajili ya kufanya mitihani. Mzee Naftali huko ilikuwaje? Sababu mitihani miwili umeshaikosa.
Kwanza kabisa mimi nimelelewa na mama. Yaani mzazi wa kiume bahati mbaya alikufa mapema sana.
Okay.
Nina miaka kama 5. Sasa nimerudi shule huku moto umewaka. Moja kwa moja nimepitiza shuleni. Uzuri nimerudi shuleni huku nafanya mtihani. Na pia ilikuwa ni kimbembe mpaka kulazimisha niingie kwenye mtihani sababu tayari nishakosa mitihani, lakini sababu nilikuwa na mapenzi na nini pale shuleni nilifanikiwa darasani. So mzazi akapata taarifa kwamba niko shuleni tena. Na kilimchanganya tena kwamba Arusha huko. Kwa hiyo akaniacha nimalize mitihani. Nilimaliza mitihani, nilivyorudi nyumbani kifamilia najua ilikuwa ni noma, lakini baadaye iliisha. Lakini mimi akili yangu tayari tena hapo najua kabisa Nishaonja ligi kuu.
mpira.
Yaani kwanza yani ama mtu anaeleza natamani niondoke muda wote ule. Kwanza narudi tena nakuta tena asilimia kubwa wachezaji ndio wanaenda kwenye vilabu vyao wamesajiliwa tena, umeelewa? So sikutulia, nimekaa hapa nikasema lazima nirudi Arusha sababu Arusha pia ni nyumbani. Lakini wakati nasubiria alimtuma akaniambia kuna safari ya kwenda Vitalo Burundi.
ya Burundi.
Kwa hiyo unatakiwa uondoke na Salvatore Ntebe na Erasto Nyoni ndio walikuwa wanacheza Vitalo kule. Kabla ajenda Mtibwa. So nikachelewa tena kuondoka huko, kwa hiyo wenyewe wakaondoka.
Wakaondoka.
Ehe. Mimi kufika Arusha pale akaniambia sababu wao wameshaondoka sasa inabidi wewe utulie hapa mpaka ambapo tuondoka na mimi hapa kwenda nikupeleke kule. Na njia kule ni nyeupe wewe kwenda nje. Sababu vijana wengi Vitalo kipindi hicho kweli ilikuwa inatoa wachezaji kwenda
Ilikuwa moto kweli kweli kipindi hicho.
Akaniambia ni fursa. Lakini Simba na wenyewe walikuwa tayari washaniona. Kwa hiyo Friends of Simba Kaburu akiwa na rafiki zake na Humphrey tayari na wenyewe wameshaanza kunitafuta. Mimi kwanza kitendo cha kucheza na Simba kule Tunduma na majina ambayo mimi nilikuwa natamani niwe wao, leo hii unaambiwa kuna nao wale. Nikasema hapana, bwana nianzie huku chini huku. Sio Simba huko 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 hapana.
Ukawa unaogopa tena kwenda Simba?
Sababu unaweza ukaambiwa leo hii Simba wanakuhitaji. From nowhere umecheza bora. Sasa hizi mtu anatakiwa na Simba ashacheza, unakuta amecheza sijui timu hizi tayari huku na huku. Mimi nimecheza Iunga FC, tena FC hata sio kufanya na mazoezi. Nimeenda kucheza kama ile ndondo ile titi, umerudi huko afu unaambiwa unatakiwa Simba.
Sasa si ndio kwa fursa.
Nikasema hapana, huku bado nitaenda huku mapema, mapema sana huku. Na
Ukawa umesahau ile kauli ya Mazanda kwamba fursa haiji mara mbili.
Nikasema mimi nitapambana niende Vitalo. Niende wapi?
Burundi.
Burundi. Tena nilivyoenda Arusha, kufika Arusha kumwambia Mtumwa, nataka kujua Mtumwa yule Yanga. Akasema hapana, Simba. Simba hapana.
Ikashindikana.
Simba wanaenda kukupoteza. Huku Simba huku wale Simba wamechachamaa.
Wamechachamaa.
Yaani nilifika kipindi mimi najificha, sifanyi mazoezi yote, ananifanyisha Mtumwa wa mazoezi individual. Na Mtumwa kwa ana kituo Rolling Stone. Kwa hiyo program za Rolling Stone mimi ndo nafanya. Hapo huwezi kuniona sehemu nyingine, labda gym jioni. Sasa Simba najua kumechachamaa, huku Mbeya sionekani. Huyu yuko wapi? Kimune Mwita, Ruben Abeli ndio walikuwa mafaza wa FC kipindi nicheza nao. Sasa FC imeshuka, umeona? Wenyewe haikushuka. Sasa ilibaki kucheza timu zilikuwa zikienda na Neboa, kuna nyingine zilikuwa zinacheza ligi nyingine ya mtoano. Wenyewe mbaki. Sasa mimi nimerudi tena wakati wenyewe bado wanacheza ile ligi. Lakini sichezi ile maana naogopa nitaonekana na nani?
Simba.
Nimeshasikia mimi naogopa. Mtu ananiambia ukienda huko ndio mpira umeisha. Simba hawakuzi vijana wale. Na mimi Na mimi ile kauli naamini.
Kwamba wanaua vipaji.
Alafu nikifikia majina Batigo brother yangu ambaye Gabriel sasa ndio brother yetu wa Iunga ndio kipindi yuko Simba. Kama mimi Gabriel ndo akija ndo natamani aje na mpira uwanjani tupashe. Alafu leo hii niende na yuko fiti vile. Na kipindi hicho kweli wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi. Ukiambia yuko fiti, Gabriel kuja Iunga pale kufunga goli mazoezini.
Yuko fiti kweli.
Yaani sisi tuko fiti na Iunga yetu ile. Yeye kufunga goli 4 5 kawaida. Yaani hata sisi tunaamini mtu yuko fiti, tuko na watu wako fiti wakina Msaga Sumu, wakina nani au Mbeya. Lakini kwa Gabriel wananyata. Sasa huyu mtu leo hii nikakabana na Kaniki. We, hapana. Mimi siwezi. Sasa kuwa kuna mechi ya Manchester na Liverpool. Hauwezi kuangalizia nyumba, lazima kuangalizia wapi?
Kwa hiyo ndio.
Kumbe Kimune Mwita na Rube wameshapewa mchongo mzima kunitafuta mimi.
Kwamba tuleteni huyo kijana.
Wanajua sehemu gani napatikana. Wakutana na mimi wakinielezea, mimi nawaambia haina shida, kesho asubuhi tunaondoka. Kuna kiongozi huyo Humphrey. Yeye ndo alifanikisha mimi mpaka kufika Dar es Salaam pale. Kila siku aliahirisha safari kama mara 4 mara 5. Sababu wanapatana na mimi wamenielekeza kabisa. Naambia mimi kutoroka siwezi. Kesho asubuhi saa 11 tutakuwa kwenye basi. Ila usimwage mtumwa. Naambia sitamwaga. Asubuhi mimi nimelala. Wananisubiria nje ya geti, anajua kabisa kuna watu wananisubiria. Ya kwanza, ya pili. Mara ya mwisho mtoto wa mtumwa. Nilikuwa ndo nashinda naye pale nini, na alikuwa anajua sana mpira mtoto. Akaniambia, mwanangu, huyu ni baba yangu. Na haya ni maisha. Nenda Simba, Simba leo anakuhitaji. Nikamwambia mwanangu, lakini huku Fasa kabisa niambia hii ndio njia ya Ulaya. Yaani wewe uone Vitalo. Kuna Erasto wenyewe wale muda si mrefu akaniambia nenda cheza kwanza Simba ndio utapata jina kubwa. Nikamwambia siwezi kucheza pale. Wewe Simba unataka kucheza pale? Akaniambia kuna watu na majina wataondoka, nenda wataenda nje, wengine wataona nini. Ndio
Baki wewe.
Kweli kidogo Sasa siku hiyo naangalia mechi, mara timu inamuita huyo hapa.
Kafika.
Bwana hapa huondoki. Siku zote sisi hapa tunakwambia, wanakwambia unakuja, unatakiwa uondoke kesho asubuhi na kiongozi. Yaani sasa hizi tunapotoka hapa na mimi na wewe tutakupeleka kwa kiongozi. Sina ujanja. Nikifikia Mtumwa nitaharibu nikiondoka Mtumwa. Wananiambia sisi kama ni kila kitu tuna kwa Mtumwa ni mzazi wetu nini, tunaenda tunachukua mabegi. Kwanza kijana yule wewe ni rafiki yako na sisi tunashinda naye, unataka kuchukua vifaa. Sina ujanja. Nikamwambia twende tukamwona hapa. Tukaenda tukamwona kiongozi, akanielekeza. Kwanza alinigombeza sana. Hii fursa wenzio wanatafuta, eh? Mtu anatamani wewe hivi Unabembelezwa?
Wewe unaichezea?
Wewe Nikasema wewe anasema kwa mapenzi yake kunishawishi tu. Mimi hapana.
Mimi vitalio.
Nikamwambia haina shida, nimekuelewa. Mimi kesho asubuhi naomba nilale, jioni nimwage
Zoezi.
Hii niondoke vizuri. Lakini najua Mtumwa mwenyewe kumweleza hii swala ni hawezi Mtumwa ni mtu ambaye yuko straight na anaamini kile kitu anachokifanya kile.
Hawezi kubali.
Sio mtu wa kuimbisha hata kidogo. Jinsi gani nitamuingia Mtumwa kumuuliza jambo la ujinga kama hili hapa. Ikabidi mimi jioni ile nimekaa mtoto wake usiku hatujalala. Wameniruhusu nikalale kwamba asubuhi Yeye mtu akasema wewe ondoka, mimi baba ya Mudu, mimi nitamwambia tu.
safari.
Nini na nini. Saa 11 asubuhi kweli siku hiyo akanifungulia geti. Mimi wanisubiria nje wale. Wakanichukua hao. Njia nzima mimi siwazi naenda Simba. Nawaza nilivyoondoka kwa Mtumwa nimekata safari yangu Ya Ulaya.
ya Ulaya.
Sababu Mtumwa alikuwa akinitrainisha, ananitrainisha kwa ajili ya kitu, yani kwa kitu gani ananitrainisha? So ananifundisha mimi hizo details za mpira kulingana kule ninakokwenda. Ananiambia kule uende watoto angalia first touch yako ya kwanza jinsi gani mchezaji unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini touch yako ya kwanza jinsi unavyo receive ball jinsi nini. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha, yule ni coach. Nikikumbuka vile vitu mazoezini vinazidi kuniumiza. Yaani safari kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam kwangu ilikuwa ni mzigo mzito sana. Yaani tofauti na mtu yule ambaye anakuwa yes nakamilisha ndoto yangu hiyo. Mimi kwangu Issue sababu niko toka kwenye sijatoka vile.
ilikuwa ni issue.
Nafika Dar es Salaam nakumbuka kuna kijana mwingine tena alitoka Arusha si Mbeya, tuunganishwa naye. Hata sikumbuki kama niko naye. Sababu mimi safarini tani tumewekwa hivi yani kama pengine naweza Sababu na mawenge yale, mawenge wenyewe unajua kumbe mimi nakumbuka kule nikotoka.
Ukapiga na story.
Nafika Dar es Salaam, Simba anafanya mazoezi Kawe. Kipindi hicho mambo yote kwa Kassim Dewji dukani. Yaani mchezaji yote mgeni akifika, yani hii ujumbe Simba ni Kassim. Nimechukua moja kwa moja nimepeleka kwanza kwa Kassim dukani, nafika ofisini, kulikuwa kuna ofisi dukani pale, kuna ofisi yake ndio kila kitu. Nimefika pale nishautiwa sana na viongozi wengine niliwakuta kule dukani, sababu ilikuwa ni muda wa mazoezi.
Viongozi kwa muda.
Viongozi wote wa Simba kipindi hicho lazima waende mazoezini jioni, yani iwe sababu asubuhi wengi walikuwa kazini, sio jioni wanajikusanya kwenda mazoezi.
lazima
So nimeingia mimi pale saa 8, sababu basi ilikuwa zinaingia saa 8. Kwa moja kwa moja hata sijala hapo. Nikasema huko nje kwa moto hivi. Viongozi nao wanasema kwa magazeti ndio hao.
Wakali.
Pigwa miti sasa. Mtoto anatusumbua sasa hivi na hivi. Nitakani huko huko hivi na hivi. Nikasema nikabidhiwa pale begi lina kila kitu, yani pesa kila kitu. Usisumbue sasa utaenda huko. Nini? Nikachukuliwa pale mzee, nikapelekwa hotelini kwa Kasimu, hotelini kwake pale Posta. Nikala pale, baada ya muda nikapumzika. Sio hotelini, mazoezini. Huku nachimbwa biti. Nakumbuka nafika mazoezini, uwanja umejaa.
Watu wanaangalia mazoezi.
Yeah, mazoezi hajaanza, ndio wachezaji wanaongea pale, uwanja umejaa Kawe. Julio huko bendera, Dr. Njovu. Nafika pale nimeshuka na mabadilika sasa naenda kule. Kwanza mimi hofu tu yani siwazi ji nini. Nakutana na Kaseba. Nakutana nani? Yaani wewe Mungu wangu. Yeah. Alipokea Julio.
Kutia maneno.
Julio alinipiga, unataka kupiga maneno? Nilipigwa nikasema Kama ndio hivi akaumi asubuhi kesho natoroka. Yaani akisema asubuhi natoroka.
Yaani watu wanataka nafasi, wewe unataka kutoroka.
Sister yangu anakaa Kijitonyama pale, sasa asubuhi na mapema. Yaani natoroka kwa sister. Hapa si asitaki wageni. Yule anapiga, wewe nani? Mchezaji gani? Mtoto mdogo anataka watu wako mjini hapa. Nini na nini? Sio Julio. Yaani hata yani anapiga sasa wengine wale wameshamzoea Julio nini? Hamna mtu ana Mpaka
Wewe ndo kwanza unamsikiliza.
nashindwa ni sababu ndio nataka kumsalimia, nimeambiwa nenda kamuone kocha.
Ujibu lipi?
Sasa kocha ambaye anatakiwa kamuone ndio yule pale Julio. Wewe hebu jifikirie hapo mgeni. Eh? Shikamoo sio shikamoo, nini na nini? Sasa mtoto shamba, mtoto mshamba, mtoto Mbeya. Si nini? Tuko Dodoma huko, mpakani huko nini? Umeonekana mtoto mjini katika mpira, nini na nini? Wachezaji wanacheka sana, mjua Julio huko.
Ndio.
Sasa nikiangalia wachezaji afu ndo naibu. Natamani kutupa, siwezi kumtazama mchezaji yote usoni. Sababu level ya wachezaji sio level yangu, yani mimi sijafikia level yao. Level ya mimi kuliko uwanja Sokoine nikawaangalie. Leo hii unaambiwa join kwenye kikundi hicho, hebu inakuwaje?
Ucheze nao.
Hebu tuliingia huko. Nimefika pale. Niko Nyagawa, Ulimboka, kina nani wanakuja, achana naye muoga nini na nini. Sasa wengine pale kina Ulimboka, kina nani, kumbe Ulimboka anacheka, anawapiga mbiti. Sasa mafaza wengine Jamili, kina Kaniki, kina nani anamsaidia sasa. Nyinyi msema majitu. Sasa nimekuja jitu. Kwa kipindi hicho mimi niko na mwili mara mbili au hapo. Nilikuwa kweli nimefanya mazoezi na mazoezi. Ulimboka anafurahia tu tena. Njoo, Ulimboka anasema njoo. Njoo fanya kazi hapa nini sasa kidogo anaita mchezoni. Njoo kuze nini nacheza nao nini. Julio akasema Julio yuko na mimi bado kule nje, akienda huko akirudi bado yuko na mimi.
Si umewasumbua?
Aniingiza mjini. Julio anaingiza sasa, anajua kabisa huyu alikotoka huyu nini. Kwa hiyo bila kumchangamsha hivi na hivi. Kwa hiyo nikiangalia pale ndo kuna Yondani, kuna Lidondo, wakina Kanoni, yani ndo napata amani nikiangalia upande wa pili naona kuna upcoming hao sasa. Kumbe kuna hao kama hao hapa. Mimi hapa fresh hapo, umeelewa? Nakumbuka mazoezi yangu ya kwanza tunacheza ile Even side pale.
Hebu kwanza kabla tujaenda huko kwenye mazoezi yako ya kwanza. Umetuambia ulifika Dar es Salaam. Kituo cha kwanza kwa Azim Dewji, si ndio?
Kasim Dewji.
Kasim Dewji. Ndio mliingia pale. Ina maana ulienda mazoezini bila hata kufanya mazungumzo?
Yaani ninakwambia sio mazungumzo, sio nini.
Kwa hakuna cha signing fee wala nini?
Hayo mengine sasa baada ya kurudi. Umeelewa?
Baada?
Baada ya kurudi Sasa kuna mambo mengine ndio yaliendelea, mambo ya mazungumzo, sababu sio siku ile ile tena.
Kutoka mazoezini. Okay.
Sababu hata mimi mhusika mkuu ambaye aliyenihitaji pale, sababu kipindi hicho timu za Simba na Yanga tofauti na sasa hivi. Zamani mtu ndio alikuwa anasajili.
Kwa mfano Derrick anamtaka Devi, Derrick ndio atamalizana na Devi.
Uongozi wa Simba, Friends of Simba kipindi kile ndio alikuwa anasajili timu asilimia kubwa. Unakuta labda Kaburu anasajili fulani, amesajili fulani, amesajili. Kwa hiyo mimi kuna mtu ambaye aliniona hata wale watu ambao walimshawishi ni njoo njoo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuna mtu ambaye tukiwa tukae naye nini na mazungumzo, lakini kituo ni Kasimu.
Yeye ndio mwenye timu.
Ndio alikuwa msimamizi, yeye ndio Simba.
Okay, mpenzi mtazamaji, tunaenda break kidogo, tutarudi hapa kuendelea na mastori. Tumeshaambiwa kwamba Dave alifika Simba siku ya kwanza tu apokelewa na Julio, maneno ya kutosha pale. Kijana anaingizwa mjini.
Kabisa.
Kwamba ajue kabisa kwamba amefika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nini kilifuata baada ya hapo? Tutarudi, usiondoke.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Okay. Tumerejea tena baada ya kwenda mapumziko kidogo, tumerejea. Devi, umefika Simba, umepokelewa na maneno ya Julio, umeshamaliza mazoezi, umetuambia Simba wana utaratibu, yule anayekutafuta ndo ambaye unamalizana naye. Maana yake fans of Simba walikuwa wengi, walikuwa kina Veva, walikuwa kina Nick Magalinza, walikuwa kina nani
Asano,
Kaburu, Asano, Hans Poppe.
Hans Poppe.
Wewe ni nani ambaye ukafanya naye mazungumzo na hebu tuambie walikupa shilingi ngapi ndugu yetu? Maana Simba
Kwanza kabisa labda ni ufafanuzi. Kwanza kabisa wachezaji wa saizi washukuru wanakuwa na msimamizi, Mawakala.
Mawakala.
Yaani ni kitu cha muhimu sana kwa mchezaji wa saizi tofauti na sisi zamani. Hata ukiangalia mimi historia yangu ya mpira kama ingekuwa saizi, yani saizi ndio ningekuwa na miaka mfano 18, 20. Mimi nisingekuwa, yani nisingecheza Tanzania. Nisingecheza Tanzania. Mimi katika zunguka kwangu kote sijawahi kuwa na wakala, sijawahi kuwa na msimamizi.
Ulikuwa unapenya tu, anakuona umepenya umeenda.
Ndio maana nakwambia, yani kwa mchezaji wa saizi wana baraka kama vile tunavyosema Baraka TV. Kweli wana baraka Mungu amewaletea kuwa na wasimamizi. Sababu kama mimi nilivyokuelezea movement zangu zote hizo, nisingekuwa nahangaika wala nisingekuwa natafutwa. Wangekuwa na nani?
Wanadili na meneja tu.
Lakini just imagine mimi natoka shule napatana na huo mlolongo wote ambao nimekuelezea, alafu kwa age yangu mimi hapa pata picha hivi.
Mambo yalikuwa mazuri, unajua wanasema Mungu kila mja amemwandikia njia yake. Na hiyo ndio ilikuwa njia yako ya kupita.
Ndio.
Na wasaizi njia yao ni lazima wawe na mameneja, lazima wawe na mawakala. Tukiachana na hilo, Devi, mbona hapo unakwepa kwepa?
Ndio naelekea huko. Ndio maana nasema hivi kuwa na usimamizi ndio kitu kinacho affect, sababu zamani ile kama kwangu mimi hapa kwanza nikawa ni fursa, hata nilipokutana na viongozi wale pale kama ningekuwa na usimamizi nisingeenda kutrain pasipokuwa na mkataba.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kwa vile nilipokuwa naendeshwa nini, hata nilipoenda kutrain siku ya kwanza pasipo mkataba ilikuwa ni kosa kwangu. So mimi mkataba nilikuja kusaini baada ya siku 3.
Mkataba kwa muda gani?
Nisaini kipindi hicho hata sijui mambo ya mikataba wakati kujua.
Wewe umeletewa karatasi tu kwa saini.
Umeletewa karatasi ambayo ina mshahara, ambayo pesa ambayo hujawahi kuiona. Umeelewa? Na pesa ya usajili ambayo umewekewa pale, sio kwamba pesa ukajua saa hizi hamna wachezaji wanaodai pesa nyingi kama wachezaji wa zamani. Yaani kama hizi Simba, Yanga, tuseme timu zote za ligi kuu, wachezaji ambao wamecheza miaka ya nyuma hapo, wakisema waende wakadai, hamna timu ambayo itasimama ikalipa.
Kwamba mlikuwa nadai hela nyingi. Yaani walikuwa watoi hela.
Sababu just mfano unaweza ukaambiwa na hii kitu ilikuwa mpaka hapa nyuma baada ya ujanja kuondoka. Mchezaji unaweza kukuta ameandikiwa anasajiliwa kwa shilingi milioni labda 20 tu tuashumu. Lakini pale katika usajili siku ya kwanza mchezaji anaweza akawekea zile pesa pale, hata picha nyingine alikuwa anapiga nini.
Nakumbuka mabunda yale. Jua ni yake 10,000 10,000, chini huko 5,000 5,000, katikati hapa sasa.
Yaani
Nasikia mlikuwa mnakutana na noti za 200 200 pale.
Ni wachezaji wachache sana ndio walikuwa wanapata pesa zile. Pengine ambao walikuwa wana watu ambao
wanawasimamia.
Lakini wewe pale unaweza ukawekea watu wamegombana wengi na familia zao. Ukaambiwa amesaini kwa milioni 20. Lakini wewe nyumbani ni siku kutokea ukiwa na milioni 5 ni wewe mwanaume.
Hebu kwanza Dave. Ina maana wanavyokuwekea ile hela mezani, si unahesabu kwanza alafu ndio una au muda mko mpewi.
Ndio maana
Unasaini alafu ndio unaletewa mzigo.
Inaweza kaka pale milioni 20. Lakini ushapigiwa pesa pale, alafu baadaye akija anaweza kupiga kauli, wewe uko pale una msimamizi kwamba hizi pesa hivi utalipwa kwanza sasa hivi, baada ya wiki moja utakuja kulipiwa nyingine. Na wewe unaamini na ile pesa
Yaani milioni 20 wakuletea. Wanabagua.
Unaweza kaambiwa shika milioni 5 hizi. Sababu si unamwamini, unaamini viongozi, unaamini, umeelewa? Alafu ni timu kubwa. Baada ya muda tutamalizia. Lakini ukienda pale unaweza kupewa milioni 2 tena nini. Baadaye inafikia kipindi
Ishaisha.
Sio bora hata hela ikiisha.
Nongwa zinaanza.
Ndio ipo wachezaji wengi wamefukuzwa nidhamu. Kipindi kile mchezaji kafukuzwa hela ya nidhamu nini?
Kumbe alikuwa anadai. Tuachane na hiyo bwana David bwana. Tuachane masuala ya hela. Hizi timu zetu kubwa hizi inaeleweka, sio zamani. Mpaka leo mbona kuna watu wanadai.
Lakini at least sasa hizi
Kidogo sasa hizi kuna wafadhali. Ushacheza Simba. Ni mechi gani ambayo unaikumbuka kwamba hii sijui kuisahau wakati ukiwa na Simba?
Mechi nyingi, lakini mechi ambayo pengine nitaikumbuka ni mechi ya Mbeya, japo kuna nyingine nzuri zaidi ya Mbeya.
Mlicheza nani siku hiyo?
Nakumbuka siku hiyo tulicheza na Prison Mbeya.
Hii game ni kama uliwafunga hii.
Ndio. Lakini ni game ambayo mtu mwingine anaanza kama ni game ambayo inabeba historia, lakini ilikuwa na mambo mengi sana. Ile game ile.
Ilikuwa?
Ilikuwa pengine na mambo mengi sana kuliko game zozote.
Mlizunguka mnaenda kupita Mbalizi?
Achana na mambo ya kupita Mbalizi. Hayo ni maisha mengine. Kwanza ni game ambayo pengine sikuwa na amani, sikuwa na furaha.
Kwa nini?
Ni game ambayo ilileta matatizo ndugu zangu wa karibu yani.
Shida ilikuwa nini mpaka ikatokea matatizo?
Sababu nakuja kucheza ile game nakumbuka kuna watu nimewazungumzia huko nyuma ambao nilikuwa nao timu ya Yunga Stars ambao ni familia yangu ya ukweli ambao Idi Ajilo, Zizu. Nakumbuka kabla ya kucheza ile game ya Prison hapa tulikuwa tunaenda kucheza Songea. Tulikuwa tunaenda kucheza Songea.
Na Maji Maji.
Zilianza romance ndogo ndogo kwamba si majamaa wanapanga kuuza game
wale wa Songea.
Wale wakina Idi nini na nini ambao ilikuwa sio kweli. Umenielewa? Kulingana na mpira wa zamani ukaribu, umenielewa? So hata mwenyewe ilikuwa hainipi amani yani. Umenielewa? Sikutamani pengine leo ikitokea nikacheza tena Mbeya, ikatokea situation nyingine nitaambiwa mimi, sababu kipindi kile mipira yetu ilitawaliwa na kasumba sana nje ya uwanja. Alafu hizi timu kubwa Simba na Yanga. Yaani unaweza kuwa ndani ya Simba na Yanga huna hata uhuru hata kununua gari. Una hata uhuru wa kutembea tu hata na dada yako. Umeelewa kipindi hicho? Sasa hizi at least mtandao nini mtu anapost. Zamani hata dada yako akija kusalimia tu camp huwezi.
Umeuza mechi.
Umeuza mechi. So ile mechi ilikuwa nikuja nyumbani lakini sina amani. Sababu hata kwenda kuisalimia familia yangu siwezi. Just imagine Simba kifungwa.
Moto unawaka.
Eh?
Moto unawaka.
Yaani sitamani yote, najua game ni nyumbani lakini game shida kwangu. Umeelewa?
Devi, unasema hiyo game ilikuletea shida kwamba mlitoka Songea ikaonekana kina Idi anataka kuuza mechi sababu ya ukaribu Walisimamishwa kabisa.
Na walisimamishwa. Kabisa.
Hiyo game wa kucheza yani.
Yaani walisimamishwa. Tutaongelea mbele, walisimamishwa.
Okay. Hiyo game walisimamishwa. Mlikuja mlicheza na Tanzania Prison. Nakumbuka hiyo mechi. Uliwafunga goli moja kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Na sikuanza hiyo mechi.
Na ukuanza hiyo mechi. Devi, kwenye haya matimu makubwa kuna hii maneno maneno wanazungumza kwamba wanaamini sana ushirikina. Na inasemekana kwamba nyinyi wachezaji mlikuwa mnapewa zile mambo mnaingia nazo. Katika ukali yako ya kucheza mpira ushakutana nayo?
Lisemwalo lipo na uwezi ukapinga kitu, sio kwenye mpira tu, maisha yote bwana.
Devi, Subiri Devi, hujanielewa.
Subiri sasa. Ndio.
Nasema hivi, katika kali yako ya kucheza mpira, hasa ukiwa kwenye lile timu kubwa, wanasemaga yale matimu makubwa yana mambo yao, kwamba waga mnapewa vitu kutoka kwa babu mnaingia navyo.
Ndio.
Ushakutana navyo Devi? Jibu ni ndio au hapana?
Kupewa. Mimi sijawahi kupewa.
Hujaipewa.
Katika maisha yangu sijawahi kupewa.
Kuingia navyo hujaipewa.
Sijawahi kupewa.
Lakini kule kempu
Kushughulika. Kama kushughulika. Mimi hapana.
Devi bwana.
Sababu wachezaji hawahusiki ama viongozi.
Hapana bwana Devi.
Viongozi sawa.
Anasema mtu ametoka huko na mambo yake, anafika pale
Kila mtu na imani yake.
Devi njoo uoge huku ufanye nini?
Kila mtu na imani yake. Ni sawa sana kila mtu, kuna mtu anaweza kuambia hivi. Huwezi ukacheza Simba na Yanga kama
ukiwa mweupe yani.
Mimi kama kuna mganga yote ambaye amewahi kunitibu hizi timu aje hapa. Kama kuna mganga yote ambaye kunitibia mimi Simba Yanga aje hapa.
Kukutibia kivipi?
Si kuniagulia wala kunilinda.
Yaani kukupa yale mambo yao.
Aje. Sasa mimi hapa niliwahi kumwagulia wewe.
Lakini ulipofika Simba haya mambo ulikutana nayo.
Yapo.
Nani alikuwa mtata enzi hizo?
Siwezi kujua.
Unaogopa.
Pengine mimi naweza nikawa mtata.
Mambo naongea mambo wewe ulikuwa unafanya.
Sasa siwezi. Yaani unajua yaani mambo ya rohoni. Au vipi? Siwezi nikasema eti pale alikuwa mtata. Kwa hiyo na mimi ni na rohoni. Unajua huwezi kushindana na mtu katika nguvu zile kama wewe uko upande ule.
Zamani timu nyingi zilikuwa zinatumia usafiri wa barabara.
Ndio. Najua unakotaka
Timu nyingi wanatumia usafiri wa barabara.
Mpaka leo.
Dar es Salaam njia ilikuwa ni hiyo. Inasemekana ile daraja ile ilikuwa na mambo mambo. Wewe ushaivuka ile daraja au waliwazungusha?
Kweli ile mechi kwanza kama ukijua ndio mwaka ambao Simba tumechukua ubingwa unbeaten.
Huo mwaka.
Na ndio mwaka ambao mimi nimemaliza nikiwa na goli 6.
Na ndio huo mwaka ambao mkupita kwenye ile daraja.
Ehe. Nakumbuka ilikuwa ni mlongo hiyo game kweli. Ilikuwa game nzito.
Ndio.
Sababu waliamini Mbeya ndio sehemu ambayo Simba angedondosha Nyanda za juu, game ya maji maji, kwamba Mbeya ndio sehemu ambayo Simba na kweli Simba ukiangalia ni miaka mingapi?
point.
Miaka mingi alikuwa hajawahi. Yaani mimi nimeanza kuishabikia Simba, naruka ukuta nini.
Kumbe niko na shabiki wa Simba hapa.
Nilikuwa shabiki wa Simba.
Okay.
Simba kushinda pale ilikuwa ngumu.
Sokoine. Na kipindi hicho kwa nasema sijui kuna timu moja hapa ni tawi la wale Yanga, sijui lingine ni tawi la Simba.
Hamna. Unajua wanasemaga hivyo kulingana na ugumu wa mechi unayopata. Leo hii Yanga au Simba. Mfano kaja Yanga kaja kucheza na Mbeya City. Yanga akamfunga Mbeya City mfano goli 2 kwa urahisi pengine. Umeelewa? Kesho Mbeya City akaja Na Simba.
kucheza na Simba. Simba akapata shida.
Simba akafunga goli 1. Uweza mashabiki wa Simba watasemaje kuhusu Mbeya City?
Turudi pale pale David. Turudi pale pale. Lile daraja mlivuka?
Lipi? La Uyole. Mbona kazi daraja kwanza? Mbona kazi daraja?
Wewe nijibu David.
Tulivuka sababu Tusinge sasa mechi ingechezwa hapo kama tusingevuka daraja kuja Mbeya.
Tulipita pale. Nisikia mlipita ICS sijui wapi kule.
Kwa hiyo ile mechi tuliambiwa ili tuweze kuwatoboa Prison.
Prison.
Sababu kwa kujua hizi timu Simba na Yanga wenyewe wenyeji wao. Waishapata information kwamba wao jamaa ni mmetegwa. Kama mkifanikiwa kupita chini ya daraja lile la Uyole pale la kuingia Mbeya, karibu Mbeya, mtakuwa mmekaribishwa.
Kwa mtafute njia ya kupita.
Mtafute njia ya kupita. Umeelewa? Njia gani ya kupita pale? Hamna njia ya kupita. Pale wakasema gari ipite peke yake.
Alafu ninyi Mkaenda kupita wapi sasa David?
tusipite pale. Sisi tulipita juu ya reli. Si gari ipite, sisi tukapandisha juu ya reli.
Kwa gari lipita pale darajani, nyie
ngoma juu. Tukakaa
huku ilikuwa
tukatoboa na kipindi kile Simba tulikuwa tunafikia Mbalizi. Mbalizi panaitwaje ile? Okay. Lakini hiyo kwa mara ya kwanza Simba tukufikia pale. Tulipitiliza. Yaani hata kama mimi hapa ni mtu wa Mbeya, pengine zile fitina nini ningewapoteza, hata kama ningekuwa ningewapoteza Simba, sababu hakuna mtu alijua Simba atafikia wapi.
Kwa mnaenda kufikia wapi?
Kwa Lena.
Ifisi.
Ifisi. Hakuna mtu aliyetegemea timu yote ingeweza kufikia kule. Kwa mazingira yale, kwa umbali ule. Tulifikia Ifisi. Hata mashabiki wa Simba iliwapa usumbufu kufikia sisi tumefikia hapo. Mpaka dakika ya mwisho hakuna kitu. Hakuna, sababu hata mchezaji mwenyewe kipindi hicho Ifisi kule huwezi kumwambia airport. Nani anakujua kule mchezaji wa Dar es Salaam? Kwa hiyo ukiulizwa umefikia Tunduma?
Bwana.
Kumbe sisi tuko kule. Kwa hiyo tulifikia kule tukafanya mazoezi siku ya kwanza. Ila wanajua Simba kwa Mbeya watafuta watu pati. Siku ya pili kufanya mazoezi. Kumbe tulifanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Sokoine.
Na hajui tumetokea wapi. Sababu simu ya kipindi hicho tulikuwa na basi yetu la Simba, lakini sidhani kama siku hiyo tulienda nao, tulienda na Costa kawaida.
Na utaratibu wa pale ukoje? Maana nimeona timu nyingi za miaka hiyo. Yaani ile kuruka ukuta, siku hizi tunasema kuruka ukuta ni tofauti na zamani.
Ndio.
Yaani siku hizi watu wanaruka ukuta wanapita mlango tofauti na ambao umeandaliwa. Lakini zamani kuna watu wanaruka ule ukuta kiuhalisia kabisa.
Kuongea kweli, sisi tulipita getini.
Mlipita getini.
Hatukuruka ukuta. Tena tulipita na gari lingine moja kwa moja.
Ila kuna raia walikuwa mbele. Si ndio? Kuna raia walitangulia.
Kuna watu walitangulia.
Na alafu ndio mkafuata.
Sisi tulitangulia.
Kuna watu walienda kusafisha njia.
Alafu kagua uwanja.
Kagua uwanja. Okay.
Sababu ilikuwa kipindi cha mvua, unaweza kukuta pengine uwanja. Kwa hiyo sisi tuliingia moja kwa moja.
Mimi nakuelewa vizuri. Baada ya Simba ukatoka ukaenda Bandari.
Ndio.
Tutarejea hapa jamani, naenda mapumziko mafupi, atakuja hapa Ezra kuendelea na masuala ya Bandari, Tusker na kwingine huko ambako ndugu yangu David Naftali alipita. Usiondoke, tuna mengi sana ambayo tunataka tuyafahamu kutoka kwa David Naftali Mchaga ambaye amekulia Mbeya. Unajua Wachaga ukiwakuta kwenye mpira kidogo unajiuliza mara mbili mbili.
Mtanganyika
Na Mpogolo kutoka milimani.
Kwa sababu mimi nakula sana wali fakala, nalima sio hadi nalima mpunga.
Unalima sana mpunga. Ukiniambia napenda sana wali, wewe ni Mnyakyusa.
Wanyakyusa wanapenda wali sababu ya kamsamba na kela. Tutarudi hapa jamani. Sawa sawa.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Naam, mtazamaji wa Baraka TV, moja kwa moja kama ambavyo ndugu yangu Derrick amekupitisha kwa ndugu yetu Naftali, fundi kweli kweli wa kusakata kabumbu, na hivi sasa tunaenda kutazama maisha mengine baada ya kutoka Simba. Ndugu yako Ezra Mwirwa nipo hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na ndugu yetu Bwana Naftali.
Naam.
Safi sana.
Nimefurahi kuona na
Hao wakongwe bwana tuwatunze sana.
Sawa kabisa.
Moja kwa moja bwana, Mimi natamani tuweze kuzungumza na wewe kuhusiana na maisha baada ya kutoka Simba.
Ndio.
Kituo kilichofuata ni kituo gani baada ya kutoka Simba?
Kituo kilichofuata ni Bandari.
Ukizungumza Bandari moja kwa moja ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hapo tiketi ya kusakata soka nje ya Tanzania ukapata tiketi hiyo.
Ndio, naweza nikasema ndio mwanzo wangu wa kucheza professional. Sababu Bandari ndio timu yangu ya kwanza kucheza nje. Na ninapozungumzia Bandari, kufika Bandari namzungumzia Ivo Mapunda. Sababu yeye ndio alifanikisha kwa 100% mimi kutoa pale.
Ivo Mapunda goalkeeper.
Ivo Mapunda goalkeeper ndio.
Okay.
Na sasa ni coach.
Sawa.
Mkubwa.
Na safari ya kutoka hapo sasa ilikuwaje? Kwa ufupi tu tuelekeze.
Nadhani safari ya kutoka hapo baada ya mimi kuwa na misuguano na Simba, Simba wakinirelease mimi niende AFC ya Arusha kwa mkopo, na mimi ambapo nilipingana nao sikuwa tayari kutokana na madai yangu ambayo nilikuwa tunadaiana katika mikataba. Niona hiyo ni fursa ya mimi pengine kunitenga zaidi nisiweze kudai maslahi yangu. So niliweka mimi mgomo, nilipotea kama kipindi cha miezi 2. FC wakisisitiza uhitaji wangu, Simba wakisisitiza kwamba wamenirelease. So mimi nilibaki katikati hapo. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni kombe la Taifa Cup, Mapinduzi yale.
Na ulikuwa na mkataba na Simba kipindi hicho?
Ndio, nilikuwa nimebakisha mkataba wa mwaka mmoja.
Mkataba ulikuwa umebaki muda gani? Mwaka mmoja.
Ndio.
Haikukuletea shida kwenye uhamisho kwenda Bandari?
Haikuletea matatizo sana sababu mkataba wenyewe ukubakisha miezi 6. So nilikuwa na kipengele ambacho kilikuwa kinaniruhusu mimi kwenda pale.
Okay.
Na pia hata nilipokamilisha mimi kwenda Bandari, Simba na yenyewe nadhani ilikuwa ni fursa na yenyewe kunirelease baada ya kuwa kwenye mvutano kwa muda mrefu na mimi kutoka kwenda FC.
Sawa, tayari umetua Bandari. Uliwatumikia kwa muda gani Bandari?
Bandari nadhani katika maisha yangu ya kucheza nje ya nchi ndio timu ambayo nimecheza kwa miaka mingi. Nimecheza miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Mfululizo miaka 5.
Miaka 5 mfululizo.
Ubonda pale. Sawa, na baada ya Bandari kuna safari nyingine ambayo uliifanya?
Ndio, baada ya kucheza Bandari kwa miaka 5, sababu Bandari kwanza kabisa nilipofika Bandari tulifika wakati ipo mkiani mwa ligi inajitutumua isishuke. So tulipofika pale na hivyo Mapunda tulipambana, lakini bahati mbaya Bandari Ikashuka kwa wastani wa magoli.
Ikashuka.
Japo sisi tulipata ilikuwa ina tofauti ya pointi 13. Pale pale tukapata timu zilituhitaji. Nakumbuka kuja Gor Mahia, kuja na Sofapaka. Kipindi hicho Sofapaka wako kwenye ushindani mkubwa sana watoto wa Mungu. Hivi Mapunda aliniambia mimi hapa naondoka, sibaki Bandari, sababu Bandari baada ya kushuka, Bandari ni kampuni ile kubwa. Walisema sisi hapa tutaendelea kuwalipa vile vile mshahara wenu ule ambao mlikuwa mnalipwa ligi kuu, kikubwa dhumuni hii mbaki muweze kuipandisha ligi kuu.
Timu ligi.
Lakini kwangu mimi pengine ilikuwa ni rahisi sana, ila kwa hivyo Mapunda ilikuwa ngumu kwa sababu tayari Mapunda alikuwa anahitaji kuonekana zaidi ya timu ya taifa kipindi hicho, sababu alikuwa kwenye fomu kubwa sana. Mimi kwangu niliona ni kawaida naweza kuitumikia Bandari sababu ndio first time nimefika hapo na wenyewe ndio wamenipokea na wameonyesha uhitaji na mimi na nimekuwa na play time nzuri, niamua nibaki Bandari. So nilicheza Bandari msimu wa kwanza, sikufanikiwa kuipandisha, tulishia nafasi ya tatu. Lakini bado walinishawishi kwa kiasi kikubwa kama niendelee kubaki. So msimu uliofuata nilipandisha Bandari, nikacheza pale msimu uliofuata wa ligi, Nikacheza msimu unaofuata mwingine, Bandari ilicheza Confederation. Nilifanikiwa. Baada ya hapo niona ni wakati wangu sahihi wa kuondoka kupata changamoto nyingine, sababu miaka 5 kwa timu moja afu Mombasa, nikaona ni fursa mimi sasa kupata
changamoto sehemu nyingine.
Nikasogea timu ya bara Nairobi.
Na Bandari umesema umeitumikia wakati imeshuka daraja na wakati inacheza ligi kuu.
Ndio.
Ligi kuu ilitumikia kwa miaka mingapi na kule chini miaka mingapi?
Ligi kuu nimetumikia miaka 3 na kule nimetumikia 2. Sababu kule wanaita Nationwide. Nationwide kule nilitumikia msimu wa kwanza tukafanikiwa, na msimu wa pili ndio tukafanikiwa. Na ilikuwa ni ligi kweli, wenzetu ligi ya kule walipokuwa wanaendesha ilikuwa inacheza Jumamosi na Jumapili. Yaani kucheza Jumamosi unacheza Jumapili. Na timu zilikuwa 30, just imagine ucheze game zote
mbili.
Ya Jumamosi unacheza, Jumapili unacheza. Alafu sio jioni. Unaweza ukacheza asubuhi Jumamosi, Jumapili ukacheza au asubuhi.
mchana
So ilikuwa ni ligi ngumu sana, alafu nadhani ndio iliniingiza kwenye fomu, sababu kwa kipindi sikucheza muda mrefu baada ya Simba kwa nje na kwenda Bandari, nikacheza mechi zile ndogo kwa ajili ya kuikwamua ligi kuu. Nilidhani kwa kubaki daraja ya kwanza pia fitness yangu ingerudi, na kweli ilinisaidia sana. Maana msimu wa pili kweli nilisaidia Bandari kupanda, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wachezaji ambao walifanikisha kwa asilimia kubwa timu kupanda.
Okay.
Ndio.
Sawa, na baada ya hapo kutoka Bandari, safari ilielekea wapi?
Ndio. Safari hapo ilielekea, sababu katika safari zangu zote hizo
Ulitoka Kenya, uliendelea kusalia hapo?
Nilibaki Kenya. Na ukawa ukijua kama nilivyoongea na Kadiriki nyuma, mimi maisha yangu mimi sijawahi kusimamiwa na wakala.
Ulikuwa unajiongoza
mimi mwenyewe. So hata Bandari sikuondoka Bandari kwa kufukuzwa. Bandari walikuwa wananihitaji sababu niondoke kipindi ambacho Bandari wanaamini mimi nabaki katika timu yao, lakini niliamini ili niweze kufanikiwa na mimi kwenda mbali zaidi nitafute timu ambayo itanipa mwanga zaidi au ushindani mkubwa. Na Bandari ilikuwa tukumbuka kwamba bado haikuweza kuwa inachukua ubingwa nini. So nilienda Nairobi kutafuta timu. Hakuna timu iliyoniita Nairobi. Mimi mwenyewe nilienda sababu nilikuwa na marafiki nini. Na kwenda timu ya kwanza kwenda nienda timu Ushuru ambayo saizi inaitwa KRA. Nilipofika pale nilifika mazoezini. Fanya tu mazoezini, lakini sababu ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa kwenye ushindani wa kupanda ligi na asilimia kubwa ilichukua wachezaji wengi kutoka FC Gor Mahia ikiamini kwamba itapandisha. So nilipofika mimi pale nilipokutana na wachezaji wale wakina Chazi Okwemba wengi sana, wakanishauri wakasema hivi, hii timu ina malengo. Unaweza timu Gor Mahia kukuhitaji, FC Tusker, KCB wanaweza kukuhitaji saizi, lakini wakati wako sahihi cheza hii Ushuru, maana pamoja kwamba wachezaji wengi ambao wanatumikia hii timu sio kwamba ni wachezaji ama ni wachezaji ambao ni experience wamechukuliwa kuja. So na wewe mwenyewe utatusaidia sana. So nilisaini mwaka mmoja hii timu na kufanikiwa kuipandisha ligi kuu. Nikacheza ligi kuu msimu mmoja. Baada ya hapo nadhani ndio safari yangu ya kwenda Tusker.
Sawa, tumesikia ndugu yetu David Naftali akitueleza kuhusiana na historia yake wakati akisakata kabumbu. Yapo mengi sana ambayo tunatamani yafahamu kutoka kwake, lakini kwa siku hii ya leo tuweke kikomo hapo. Unataka kufahamu baada ya kutoka hapa kituo kilichofuata ni wapi? Basi endelea kuwa nasi Baraka TV, ngome ya michezo. Bwana Naftali, Tutakutana wakati mwingine tukieleza mambo mengi zaidi.
Naam kaka. Nashukuru Sana, nashukuru sana.
Mengi tunatamani kufahamu kutoka kwako.
Sawa sawa, nitakaribia.
Lakini pia mtazamaji, tunataka tufahamu huyu ndugu yetu kwa sasa anafanya nini?
Sawa.
Yote hayo salia papo hapo. Sisi Tukushukuru sana.
Sana. Nashukuru sana.
Sawa. Punde anarejea ndugu yangu Derek, tutaungana naye hapa kidogo tu tukupe vionjo kidogo kuhusiana na mwamba hapa wa kusakata kabumbu kweli kweli, Naftali.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Sawa, nimekwambia hapa nitaungana na ndugu yangu Derek tuweze kuzungumza kuhusiana na David Naftali, mwamba huyu bwana.
Wewe umemshuhudia vizuri sana.
Yes, nimemshuhudia akicheza Yunga, nimemshuhudia akicheza Karume Rangers, ilikuwa timu ya polisi hapa Mbeya, lakini nimemshuhudia pia akicheza Simba.
Kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa, ukizungumza kuhusiana na huyu mwamba wa kusakata kabumbu hapa, anafanana na mchezaji gani ambaye anafanania walau mtu anaweza kukuelewa?
Kwa mtu anayefanania ukiangalia jinsi alivyo Devi, kwa wachezaji wa sasa sidhani.
Acha bwana. Wote waliopo wale?
Labda kuna kipindi kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Mangalo, somebody Mangalo. Nadhani yuko Pamba. Sasa Achana na Mangalo huyu sasa.
Kwa sasa yuko Pamba.
Mangalo yule akati anacheza Biashara United.
Biashara.
Yes. Ndio kidogo unaweza kusema alikuwa anakuja kama alivyokuwa anacheza David Naftali. Sema David Naftali yeye alikuwa ni kiraka. Alikuwa anacheza namba 5, anacheza namba 4, anacheza namba 6, lakini pia alikuwa na uwezo wa kucheza striker. Kwa hiyo unaweza kusema
Nafasi gani ambayo ulikuwa ukimwona Naftali unasema hapa kweli hii nafasi inamfaa zaidi kuliko nafasi zote?
Namba 6.
Namba 6.
David alikuwa akicheza namba 6 yuko vizuri. Kwani mtu jitu kweli kweli.
Jitu. Lenye miraba yake.
Nadhani Simba kitu kilichowavutia ni hicho kwamba David alikuwa na uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, lakini pia ile height yake ukimwangalia unaona kabisa hapa tumepata mtu, na nafasi alizokuwa anacheza pia unaona kabisa huyu mtu anaweza kutusaidia. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji. Yes, alikuwa ni mchezaji. Nimemshuhudia pia akicheza Mbeya Kwanza dakika za mwishoni huku mpaka anaipandisha Mbeya Kwanza kwenda ligi kuu. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza kusema Nyanda za Juu Kusini tunajivunia, sababu amecheza vizuri sana sana, japo hajadumu kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu, sababu pia amecheza sana nje, lakini unaona kabisa vijana wana kitu cha kujifunza kutoka kwa David Naftali.
Sawa, vijana wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa Naftali. Kwa sababu hatujamaliza mazungumzo na yeye, sitaki tule nyama zote. Utakula nyama zote utamaliza, alafu utabaki na mifupa tu.
Taratibu taratibu.
Taratibu taratibu. Hivi sasa bwana, tukwambie tu kwamba kwa siku hii ya leo tunaweka kikomo hapo, lakini kuhusiana na David Naftali tutarejea tena kwa mara nyingine kuzungumza mengi zaidi ambayo yanamhusu, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho anakifanya hivi sasa. Lakini pia unataka kufahamu ni kitu gani kwenye soka ambacho hajazungumza, unatamani aweze kukizungumza, basi utayapata yote hayo. Endelea kuitazama Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Ezra, Uliniambia unatokea wapi hivi?
Naam. Mimi.
Naona uvuka ile daraja.
Lipi?
Asante.
Aha, nishakuelewa.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.